Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Vikosi vya usalama katika taifa la Sudan vimefyatua risasi dhidi ya waandamanaji na kuwaua watu watatu na kujeruhi wengine kadhaa mara baada ya maelfu kuingia mitaani katika mji wa Khartoum na kwingineko kupinga mapinduzi ya kijeshi ya Oktoba. Vifo hivyo vinafikisha idadi ya jumla ya watu 67 waliouawa katika maandamano ya karibu kila siku katika mji mkuu wa Khartoum na mji mwingine pacha wa Omdurman. Hatua ya jeshi kutoa madaraka ilivuruga matumaini ya mpito wa amani kuelekea demokrasia katika taifa la Sudan zaidi ya miaka miwili mara baada ya kuondolewa madarakani kwa mtawala wa kiimla Omar al-Bashir April mwaka 2019. Machafuko hayo yameongezeka zaidi mara baada ya kujiuzulu kwa waziri mkuu wa kiraia Abdallah Hamdok mapema mwezi huu. Hamdok ameachia ngazi mara baada ya juhudi zake za kujenga muafaka kati ya majenerali na vuguvugu la demokrasia kushindikana. Mahakama moja katika taifa la Tunisia imeamuru kuachiliwa huru kwa mbunge wa upinzani anayeshikiliwa na vyombo vya dola Seifeddine Makhlouf, ambaye anafahamika kuwa ni mkosoaji mkubwa wa rais wa taifa hilo Rais Kais Saied. Wakili wake Samir bin Omar ameliambia shirika la habari la AFP kuwa mwanasiasa huyu ambaye pia ni kiongozi wa chama cha siasa cha kizalendo cha Al-Karama imeamuriwa kuachiliwa huru chini ya usimamizi wa mahakama na alikamatwa mapema mwezi wa Septemba mwaka jana mara baada ya kinga yake ya ubunge kuondolewa kufuatia hatua ya Rais Saied ya kunyakua madaraka makubwa Julai 25 na kisha kusitisha shughuli za bunge pamoja na kuvunja serikali iliyokuwa madarakani. Makhlouf ambaye chama chake kina mfungamano na chama kikubwa cha Tunisia cha Ennahda alikamatwa kwa amri ya mahakama ya kijeshi kwa kile kinachotajwa kuwa ni kudhoofisha utu wa jeshi la nchi hiyo. Shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO limesema kwamba bara la Afrika liko katika hatari ya kupitia mojawapo ya migogoro mibaya zaidi ya chakula duniani mara baada ya COVID-19, miaka miwili mfululizo ya uvamizi wa nzige. Wakazi wa vijijini wanakabiliwa na msimu wa tatu wa ukame kutokana na njaa. Nina, jina ambalo limetolewa kwa kiwango kikubwa cha joto la baharini kando ya bahari ya Pacific ya kati. Nchini Ethiopia, Kenya na Somalia hasa, zaidi ya watu milioni 25 wako katika hatari ya kuwa na uhaba mkubwa wa chakula ifikapo katikati ya mwaka wa 2022. Wakulima milioni 1.5 na wafugaji miongoni mwa waliodhoofishwa zaidi na ukame huo ambao wanahitaji msaada wa dharura ili kupitia msimu huu usiokuwa wa kawaida, kama inavyoelezwa na Lodewijk Vinet, msemaji wa FAO. Amesema kwamba ni vizuri kufahamu kuwa ng'ombe anapokufa mara moja husababisha watoto wawili kukosa tena chakula cha kila siku, na kwamba ni lazima wachukue hatua za lazima kwa mara moja, hasa katika mnamo mwezi huu wa Januari, Februari pamoja na Machi. Na baada ya hapo, endapo hatua hazitochukuliwa, basi hali mbaya itakumba bara hili. Wakati wa mgogoro wa awali wa chakula katika pembe ya Afrika mwaka 2017, jumuiya ya kimataifa ilichukua hatua za haraka, wakati mwaka 2011 ilijibu kwa kuchelewa, watu 260,000 walifariki dunia kwa njaa. Muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia kupambana na waasi wa Houthi katika taifa la Yemen umesema umefanya mashambulizi ya anga na kulenga mji mkuu wa Sanaa unaodhibitiwa na waasi hao, ikiwa ni jibu kwa shambulizi lililofanywa dhidi ya Umoja wa Falme za Kiarabu ambayo ni mshirika wa muungano huo. Na taarifa hiyo imetolewa na shirika la habari la Saudi Arabia na baadaye kuthibitishwa na waasi wa Houthi waliosema mashambulizi hayo ya ndege yamewaua watu 12 ikiwemo wanawake pamoja na watoto. Saudi Arabia inasema kwamba mashambulizi hayo yanalenga kuwaadabisha waasi wa Houthi mara baada ya kudai kuhusika na shambulizi lililolenga mji wa Abu Dhabi siku ya jana Jumatatu na kusababisha watu watatu kupoteza maisha. Shambulizi hilo la waasi wa Houthi dhidi ya miundombinu ya mafuta ya Abu Dhabi limelaaniwa vikali na mataifa ya Marekani, Ufaransa, Uingereza, huku Marekani ikisema waasi hao watawajibishwa kutokana na hujuma hizo. Huko katika taifa la Libya, spika wa bunge Aguila Saleh ametaka kuundwa kwa serikali mpya ya mpito katika jiji la Tripoli Na wito huo umetolewa na spika huyo ambaye amesema kuwa muda wa serikali iliyoko madarakani tayari umekwisha. Aidha amesema muda wa serikali ya Tripoli umekwisha mara baada ya bunge lenye makao yake mjini Tobruk mashariki mwa nchi hiyo kupiga kura ya kukosa imani na serikali iliyopo madarakani Disemba 24 katika mwaka uliopita. Serikali hiyo iliyoundwa Oktoba 2020 mara baada ya maridhiano ya kisiasa kufuatia jitihada za kimataifa kusaidia kuleta utulivu katika taifa hilo la Afrika Kaskazini. Uchaguzi wa rais ulikuwa umepangwa kufanyika Disemba 24 mwaka 2021 na baadaye ule wa bunge, lakini ukaahirishwa kwa muda usiojulikana kwa sababu za kisiasa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linawataka wanasiasa wa Libya kuweka tofauti zao kando kuhakikisha uchaguzi mkuu unafanyika. Taifa la Uingereza limelipatia taifa la Ukraine makombora masafa mafupi ya kuzuia vifaru kwa ajili ya kujilinda mara baada ya Urusi kukusanya takriban wanajeshi 100,000 katika mpaka wake, na hiyo ni kwa mujibu wa waziri wa ulinzi wa Uingereza Ben Wallace. Amewaambia wabunge pia kuwa timu ndogo ya wanajeshi wa Uingereza wanatumwa katika taifa la Ukraine kutoa mafunzo. Amesema kuna sababu halali kuwa wanajeshi wa Urusi wanaweza kutumika kwa uvamizi. Urusi inakanusha mipango yoyote ya uvamizi na inashutumu nchi za Magharibi kwa kufanya chokochoko. Wanajeshi wa Uingereza wamekuwa nchini Ukraine tangu mwaka 2015 kusaidia kutoa mafunzo kwa wanajeshi hao, na Uingereza pia imejitolea kusaidia kujenga upya jeshi la wanamaji la Ukraine kufuatia uvamizi wa Urusi huko katika eneo la Crimea mnamo mwaka 2014. Sehemu ya kwanza ya silaha imetumwa siku ya Jumatatu, ingawa waziri wa ulinzi hakutaja ni aina gani. Ukraine ina kila haki ya kutetea mipaka yake, na msaada huu mpya unaongeza zaidi uwezo wa jeshi lake kwa kufanya hivyo. Waziri huyu ameliambia bunge, uvamizi wowote unaweza kuonekana kama ni kuikalia nchi nyingine kimabavu na unaweza kusababisha hasara kubwa ya maisha kwa pande zote mbili. Waziri huyo wa ulinzi wa Uingereza amewaambia wabunge. Balozi wa Ukraine katika taifa la Uingereza ameukaribisha na kuupokea uamuzi wa Uingereza kutuma silaha na wanajeshi wa ziada, lakini amewaambia waandishi wa habari kuwa tatizo kubwa ni kwamba wao sio wanachama wa NATO. Mzozo kati ya wanaotaka kujitenga wanaoungwa mkono na Urusi mashariki mwa Ukraine na jeshi la Ukraine umeendelea tangu mwaka 2014. Idara za kijasusi za nchi za Magharibi na Ukraine zinasema kwamba uvamizi unaweza kutokea mapema mwaka 2022 mara baada ya vikosi vya Urusi kujikusanya katika mpaka huo. Wakati huo huo, Urusi imezishutumu nchi za jumuiya ya NATO kuwa kuipa Ukraine silaha na kusema Marekani inazusha hali ya wasiwasi katika eneo hilo. Na wizara ya mambo ya kigeni ya Brazil imesema Rais Jair Bolsonaro wa nchi hiyo anayatembelea mataifa mawili madogo ya kanda ya Amerika ya Kusini ya Suriname pamoja na Guyana kwa mazungumzo ya kuimarisha mahusiano ya kiuchumi. Ziara hiyo ya siku mbili mnamo siku ya Alhamis pamoja na Ijumaa wiki hii itamwezesha rais huyo Bolsonaro kufanya mashauriano mapana na viongozi wa mataifa hayo jirani ambao hivi karibuni imegundua hazina kubwa ya mafuta pamoja na gesi asili. Taarifa ya wizara inasema kwamba siku ya Alhamis Rais Bolsonaro atakutana na Rais Chandrika Persad Santokhi wa Suriname pamoja na Paramaribo kujadili miradi yenye maslahi ya pamoja, na hiyo ni kwa mujibu wa Brazil ambaye amesema serikali hizo tatu zinarejesha mazungumzo muhimu ya ushirikiano katika wakati ambao Suriname pamoja na Guyana zinatazamia kupata maendeleo makubwa ya kiuchumi na ya kijamii kupitia hazina ya mafuta pamoja na gesi ambayo imegundua. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.